Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtumishi wa Bwana, unaendeleaje? Mimi naitwa John Redson, ni mwinjilisti. Nimekuja kwako tena kwa ajili ya kuendelea na ile somo, ile elimu ambayo tumekuwa tukianza nayo tangu awali. Ile somo la kwanza ambayo tulikuwa tunajaribu kujifunza, jaribu kupata kuelewa kwa habari ya agizo kuu, na kingine ambacho kwa kuongezea pale ni mafundisho sita, au tunasema mafundisho ya kwanza ya Kristo ambayo tuliyataja yalikuwa ni sita. Yeah. Kwa nashukuru mtumishi wa Bwana, nimepata kibali na neema kuendelea. Naanza nayo somo la kwanza katika zile sita ambayo ni wokovu. Mfundisho wa kwanza ambao ni la muhimu sana. Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye somo la wokovu, naomba niendelee tu kufafanua kitu kingine cha muhimu sana ambacho nasukumwa kwenda kuzungumza ni kwamba ule umuhimu wa haya mafundisho ya kwanza ya Kristo ambayo tulisoma katika kitabu cha Waebrania 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa leo Mungu ametujalia katika mstari anasema Mungu akujalia, akitujalia tutafundisha na haya. Basi leo tunapata bahati Mungu ajalia kufundisha somo moja baada ya nyingine katika yale sita. Kwa umuhimu ambao unaojitokeza ni kwamba ni muhimu tuelewe kingine cha ziada kuhusiana na mafundisho ya Kristo. Mwanzoni kwa ametoa umuhimu baadhi ya maelezo, nilikuwa hata niongezee na maelezo mawili mengine ya muhimu. Katika Zaburi ya 11 mstari wa 3 Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mtumishi wa Bwana, tunapoongea kuhusu mafundisho ya kwanza ya Kristo ndio msingi wa Ukristo wetu, wa imani yetu. Yaani tunaposema neno msingi, Yesu anatufanisha sisi kama jengo ambalo hilo jengo analijenga yeye. Sasa hilo jengo lolote, yani hilo jengo, yani kija katika maisha ya kimwili, katika ulimwengu wa mwili jengo lote linapojengwa juu ya ardhi au juu, yani linapotaka kujengwa, tunachoanza nacho huwa ni msingi. Na kwa hiyo pasipokuwa na msingi hakuna jengo juu yake. Lakini msingi ni kitu ambacho kinazikwa ndani ya ardhi, alafu baadaye ndio inakuja jengo juu yake. Kwa hiyo msingi ndio unatangulia. Na msingi ukuwa ni mzuri, unasababisha unaweza ukajenga au kaenda juu vyovyote kiasi gani. Lakini msingi wako kuwa umeharibika, mtumishi wa Bwana, hata ufanyeje, hilo jengo ina hatari kubwa, inaweza likajengwa juu yake, juu ya msingi, na ikaishia kuporomoka baadaye, au likawa linajikuta haliwezi kwenda zaidi ya ule msingi ulivyokuwa, au taratibu jengo likaanza kuchakaa na kuharibika, mwishoni ukaporomoka. Lakini hatari yake ni kwamba kama msingi ukiharibika, wewe mwenye haki ambaye umejengwa juu ya msingi utafanya nini huko? Yaani utawezaje kuishi maisha yako? Utawezaje kumshinda shetani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka uvielewe. Unaona, wokovu wa mtu hutegemea na haswa msingi uliojengwa katika yale mafundisho anayopokea kwanza, anayoshikilia au anayajua, inategemea sana. Kwa haya mafundisho sita ambayo tumeyataja, ninashukuru Mungu alikwisha kuweka kwenye maandiko ili yoyote ambaye anayekuja baadaye, mtu yote anayekuja anayepaswa kuani, anapokuwa anajiuliza hivyo nifundishe mpendwa vitu gani, tayari Mungu alikwisha kuweka kwenye maandiko. Kwa hiyo ni vizuri sana haya maandiko wewe mwenyewe uyazingatie, uyajue. Sio tu maandiko haya masomo nasemea. Haya masomo sita ambayo ni ya muhimu, na yeye mwenyewe ndo ameyataja, ambayo alitaja kwanza ni wokovu, ya pili ilikuwa ni imani kwa Mungu, ya tatu ilikuwa ni ubatizo, ya nne alikuwa sasa mabatizo, ya nne ilikuwa ni kuwekewa mikono ambayo ilikuwa inaita Roho Mtakatifu, ya tano ilikuwa ni kufufuliwa kwa wafu, ya sita ilikuwa ni hukumu ya milele. Nimetumia maneno yale yale ya Biblia, sitaki kuweka ile tafsiri yangu ambayo yani kurahisisha. Lakini pamoja na hayo, haya masomo natamani kushirikisha. Ambacho kingine nachoweza kusema kwamba Yesu alipia katika Korinto wa kwanza, naomba tu nifungue mara moja. Katika Korinto wa kwanza mlango wa 3, naongea tu umuhimu wa huu msingi. Kama nilivyokuambia mwanzoni pale, pasipo msingi hakuna jengo juu. Kwa lazima kisha ujenge msingi ulio mzuri na ulio imara. Sio msingi wote unaoruhusiwa kujenga juu yake. Kila msingi unakuwa na kazi yake. Huo msingi una kazi ya kumjenga Mkristo, kumhakikisha kwamba anafika katika ile kusudi ambalo Mungu, kila mmoja wetu analo kusudi Mungu amemwitia. Sasa msingi wako usipokuwa mzuri, usipokuwa imara, usipokuwa ule unaohitajika, unaona hilo jengo ambalo Mungu amekusudia kukujenga haitawezekana.
Unaona eh? Na kuna mifano mizuri inaweza kutumia, lakini sio kwa kusudi ya kukosoa au kuharibu au kufanya uharibifu, hapana. Kwa mfano, mtu amejengwa katika msingi wa kusali sala kwa waba Kristo fulani waliokwisha kutangulia, wakati kwenye maandiko haisemi hivyo. Kwa mfano, natoa mfano sasa. Biblia inasema lolote mwombalo kwa jina langu, unaona, mimi nitalifanya, Yesu asema. Unaona? Kwa hiyo mtu yote anapoomba kwa jina lingine asitegemee matokeo yote. Watu wanapoomba sala kwa majina ya watu wengine inaleta kitu ambacho yani mtu anaamini kwamba Mungu anasikia sala zake, lakini ukweli sio Mungu anasikia sala zake. Hata akipata majibu yale maombi, kwa unakuta yale majibu anayejibu ni shetani wala sio Mungu. Sababu Mungu sio mwovu, Mungu sio mdhalimu, Mungu sio mwongo. Hata aseme kwamba ukiomba hivi mimi ndo nitajibu, ukiomba vinginevyo, ukiona unajibiwa, kuna hatari kubwa, sio Mungu amekujibu. Na niendelee na huo pia ni udanganyifu. Niendelee kusema kwamba Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 10 tasoma hadi 11, anasema hivi: kwa kadiri ya neema Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu anaangalia jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha wekwa, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kuna maandiko mengine yanatoa ufafanuzi kwa hichi kitu tunachokisema kuhusu msingi. Paulo anasema kadiri ya neema Mungu aliyopewa, yeye alikuwa mkuu wa wajenzi wenye hekima. Ukisoma kwa Kiingereza anatumia neno kwamba anasema he is among the wise master builders. Maana yake nini? Yeye alikuwa miongoni wa watu ambao wanafanya kazi ya ujenzi, naye akiwa miongoni mwao. Sasa kwenye kazi ya ujenzi, unaona kama mkuu wa wajenzi wenye hekima. Yeye ukuu wake unatokana na utume aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa ni mtume kwa mataifa yote. Biblia inasema kwamba mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Unaona? Na kanisa, anayeanzisha kanisa huwa ni mtume. Mtume anafanyika kuwa mkuu, alafu anakuja nabii, alafu anakuja huduma zingine. Ndivyo maandiko yanasema, unaona? Mungu ajalie atasoma ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mwishoni pale utaiona vizuri. Kwa hiyo huo ukuu ulikuwa unatokana na hiyo utume aliokuwa nao, na yeye alikuwa ametumwa kwa ajili ya mataifa. Ndio maana anasema kwamba kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, ni kweli alipewa neema ya Mungu na Yesu. Yeye alikuwa analitesa kanisa mwanzoni, alikuwa ni muuaji. Lakini pamoja na uharibifu aliofanya, Yesu akaona ni vema amtumie huyo huyo ambaye alikuwa ni mwovu, ni mbaya, lakini Mungu alikwisha kumjua kwamba huyu sio muuaji bali ni mtumishi wake. Ndio maana anasema na Mungu kwa kuwa alikwisha kumjua aliruhusu apite alikopita hata kufanya aliyofanya. Na baada hapo akapata neema ya wokovu, neema ya kuokolewa. Akasema pamoja nayo neema Mungu alimfanya kuwa mkuu wa wajenzi wenye hekima. Sasa sisi tunavyofanya kazi ya Mungu, kanisa ziko huduma tano. Katika Efeso inahitaji vizuri sana. Kuna huduma ya utume, unabii, mwalimu, uinjilisti na uchungaji, ziko tano. Sasa yeye alifanyika kuwa mkuu katika hizo huduma. Kwa hiyo hao wote wanasaidiana, kwa sababu yeye anasema wao wamewekeana pamoja ili kufaidiana, wanasaidiana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mimi naye. Kuna maandiko ataweka vizuri. Sasa wewe unapokuja katika imani kwa kumpa Yesu Kristo maisha yako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Unaona? Paulo anasema analiweka msingi. Sasa msingi ndio huu hapo, nasema mafundisho ya kwanza ya Yesu Kristo ambayo yako sita kama nilivyotaja hapo, nimetaja awali na pia nimetaja hapo mwanzoni. Anasema na mtu mwingine anajenga juu yake. Kwa baada hiyo vitu sita vikijengwa, ambao Biblia inatambulisha ni maziwa au wachanga waweze kufanya nini, watamani sana maziwa, unaona, ili waweze kukulia wokovu, yani kukua katika wokovu. Kwa yale maziwa ya vitu sita ukishajengwa vile, basi Paulo anasema kwamba mtu mwingine anakuja kujenga juu yake. Na anasema hivi kwa sababu anatoa mfano mtu mwingine anakuja kujenga juu yake. Iko hizi huduma tano zinafanya kazi kama mafundi wanavyojenga nyumba katika eneo fulani husika. Kunakuwa kuna fundi wa matofali, tunaitaga mason kwa Kiingereza au sijui kwa Kiswahili hivyo hivyo, au fundi tofali, lakini wanatumia neno la Kiingereza wametohoa, wanataga fundi mason, unaona eh? Yeye kazi yake ni kushughulika na matofali. Kuna fundi wa mbao ambao tunamuita ni seremala, anakuja pale anashughulika na kazi zote za mbao. Na wako seremala aina wawili, kuna seremala ambao anashughulika na hizi kazi za upauaji, yani mbao ambazo ziko katika mfumo wa nyumba. Alafu kuna fundi mbao wengine ambao wanashughulika na hizi tunaitaga samani kwa Kiswahili, furniture kwa Kiingereza, samani, makochi, viti, Unaona, wao wanajua wana ustadi mkubwa, wanatumiaga mbao ngumu, wale wa mwanzo wanatumiaga mbao laini. Kingine mafundi wako wengi nasemea, tunawataja tu kwa sababu kuna fundi wa kutengeneza milango, kuna fundi wa kutengeneza madirisha, kuna fundi ambao wana kazi yao, wanafua chuma, kuna wengine wanafanya kazi tunasema kuchomelea, welding kwa Kiingereza. Wote wanafanya kazi pamoja. Kuna fundi wengine tunaitaga fundi wa mambo ya urembo, wanataka mambo ya plaster, kuskimu, unaona, kuweka urembo urembo, kupaka paka hivi, kuweka vitu vya kupendeza mpaka nyumba inakuja kukamilika. Nyumba haijengwi na mtu mmoja. Kuna mmoja anasimamia, kuna mmoja hiki, inajengwa na watu wengi wenye ujuzi mbalimbali wakisaidiana kwa pamoja, na ndivyo mwili wa Kristo unavyokuwa. Niseme hili jambo kwa sababu mtumishi wa Bwana, usije ukajifungia katika kumsikiliza mtumishi mmoja ambaye aliitwa na Mungu peke yake. Mungu hakumuita mtu mmoja kama Paulo anavyosema hapa kwamba yeye alifanyaje na mtu mwingine anajenga juu yake. Mimi hapa binafsi nimejengwa na watumishi wengi sana. Nimejengwa na watumishi ndani ya dhehebu nilikuwa naposali au madhehebu niliyosali au na watumishi mbalimbali wa madhehebu mengine ya kilokole, sio ya kilokole, wote nimewasikiliza. Nimejifunza kwa watumishi ambao wako ndani ya nchi yangu, wako nchi nyingine, wako kwenye mataifa mengine, na wote unakuja kugundua wote si ni binadamu, wote Mungu anatuangalia kama na watoto wake katika mataifa mbalimbali, lugha na jamaa na makabila. Kupitia njia ya mtandao unajikuta wote tunakuwa ni kitu kimoja, tunashirikiana. Na Mungu ameweka namna ambayo huwezi kupata mtu mmoja hawezi kuwa na kila kitu, ni lazima tushirikiane. Kwenye kushirikiana huko ndipo mwili wa Kristo unakuwa kitu kimoja, sisi tunakuwa mwili. Kanisa ni mwili wake, yaani akiwa ndio kichwa, sisi ndio mwili wake, mwingine ni mikono, miguu. Kwa hiyo haiwezekani mguu akajitamba kuliko mkono, haiwezekani kifua kikajitamba kuliko mgongo, haiwezekani tumbo akajiona bora kuliko viungo vingine vyote, kwa sababu tumbo humtegemea mdomo kwa ajili ya kula na kinywa kinategemea chakula kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo wote wanategemeana, unaona eh? Huyu anategemea pua, anasema kwamba mimi hapa mimi ndo anayesababisha, unaona, mapafu yapate hewa. Haya basi, ukipumua tu pua peke yake kuwepo ina kazi yote? Hapana, inashirikiana na mapafu, na mapafu pia ina viungo vingine ndani yake. Kwa hiyo ninachokisema ndugu yangu ni kwamba wewe kama wewe hutakiwi ujifunge katika dhehebu ambalo uliokuwepo. Unaona, usijifunge kwa mtumishi wa Mungu, ndio unabidi mwaminifu msikilize, lakini sio yeye peke yake. Na naelewa pia kuna mafundisho potofu yapo, lakini mafundisho potofu nao ni sehemu ya kukujenga. Unajuaje kama ilifundisho potofu kama hujakutana nalo? Unaona eh? Mimi mwenyewe kuna vitu wanavisomaga mwanzoni sijui kama ni potofu, anaenda kwa imani, lakini baadaye Mungu ananifungua, ananiambia na hili pamoja umelisoma, nitaka usome uone upotofu uliopo, unaona eh? Lakini sio kwamba upotee. Unaona eh? Na mnaweza kusema kwa nini sasa nimejikuta nimepita huku au vipi? Unajua watu ambao wanaopitia katika upotevu wakija kuinuka baadaye wanakuwa na ushuhuda mzuri sana, wanakuwa na imani iliyosimama. Kuja kupotea tena ni ngumu, unaona eh? Kwa hiyo nasema tu kwamba ni kwa faida ya Mkristo kupitia changamoto nyingi. Kupitia hizo changamoto ndio tunazidi kukomaa vizuri, ndio tunazidi kukua vizuri, ndio tunajengwa vizuri. Unaona? Kukuwa na tuna maisha ya Kristo ambayo sio kuwa na changamoto, pasipokuwa na shetani ambaye anayetuvizia, tukuwa tunakosa sababu ya kuomba. Kama hakuna vita, yani tufanye maombi ya muda mrefu. Unaona? Kama kusingekuwa kuna kuviziana tunavyoviziwa au kunavyowindwa na maadui, kusingekuwa na hali ya kumtafuta Mungu sana kwa uso. Kwa nini yaani uingie kwenye mifungo ya muda mrefu? Kwa nini utafute uso wa Mungu? Kwa nini yote hayo yapitie? Unaona, kuna wengine wanaanza na kasi sana, baadaye wakifika katika level fulani nzuri katika wokovu, wanajikuta yale maisha mazuri au yale ule unafuu aliopata unaanza kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo Mungu anasababisha vitu vitokee, na mojawapo ni upotevu. Unaona? Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Niongezee tu na mstari mwingine ambao ni wa muhimu. Unaona? Mstari wa 11 sasa, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuweka, yaani Kristo Yesu. Kwa Yesu ndo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mafundisho ya kwanza Yesu Kristo ndo Yesu mwenyewe. Yote tunaenda kujifunza Yesu. Unaona? Ambao nimeitaja tu kwa kifupi ni wokovu. Wa pili ambao nimetaja ni imani kwa Yesu Kristo. Tatu ni ubatizo, mabatizo. Unaona? Nne, huwa na visahau, ni kuwekewa mikono ambao tunahitaji Roho Mtakatifu. Ya tano ambayo ni kufufuliwa kwa wafu, na ya sita ambayo ni hukumu ya milele. Kwa hiyo barikiwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo maandiko ya mwisho ambayo alikuwa anasema talisoma baadaye na Efeso 2 mstari wa 19 hadi ule wa 22. Maandiko matakatifu anasema, unaona?
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukaa hata liwe hekalu takatifu la Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno sio mchezo, ni maneno ambayo kwa anazungumza na pia anajaribu kufafanua tu zaidi. Anaanza kusema tangu sasa ninyi sio wageni wala wapitaji. Ukweli ni kwamba tunapozaliwa hapa duniani tunatambua kweli tunazaliwa, mwishoni kuna kufa. Kwa hiyo najiuliza, kama alivyokuwa anasema mhubiri, maisha yana muhimu gani sasa? Yote ni ubatili mtupu. Kuna unaanza hivi hapo mwishoni unaishia kufa. Unakusanya, unafanya, unajenga, unalima, unatajirika, alafu mwishoni unazeeka, unaishia kufa. Sasa nini maana maisha kama mwisho wa hatima wote ni kifo? Hiyo ilikuwa ni gumzo kubwa alikuwa nayo Mfalme Sulemani. Tunaposoma maisha haya kweli tunapita, lakini kwa kupitia Yesu Kristo ambao ndio somo letu tunaenda kusoma kwenye wokovu, na hicho ndicho ambacho alichokipokea mtumishi wa Bwana. Taingia tu kiundani kidogo. Inasema kwamba yani kwamba basi tangu sasa ninyi sio wageni wala wapitaji. Kwamba kuishi kwetu sio tena bure. Kuishi kwetu sasa hivi kunakuwa kuna sababu. Anasema bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo tunajua kwamba upitaji wetu sio bure. Kuna sehemu sisi tunaishia katika wapi? Katika nyumba yake Mungu, maskani ya Mungu mwenyewe, kule mbinguni Mungu alipo, tunaona anapoenda kuishia. Kwa hiyo tunao tumaini nzuri sana kwamba hapa duniani tumezaliwa na hapa duniani tupo kwa sababu maalum, na tukiondoka tunajua tunaelekea mbinguni kwa Baba, kwa maana wenyeji wetu sasa tumekuwa wenyeji wa mbinguni. Tumekuwa sio watu wa kupita tu na kuelekea sehemu ambapo hatutakiwi kwenda. Unaona, tunaelekea sehemu ambapo tunajua ni kutakuwa ni pazuri Mungu alipo. Kama Mungu ndio yuko hapo na mimi nitakuwa hapo, basi nitakuwa ni safi. Kwa hiyo hilo neno pia alikufariji mtumishi wa Bwana. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kama ilivyokuambia, hawa mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji ni sehemu ya kukujenga wewe. Unaona, wanatumika na Yesu kama mafundi kwenye site, lakini Yesu ndio akiwa hapa amejitaja ndio jiwe kuu la pembeni. Nitalifafanua kwa uelewa wangu, naweza mtu mwingine akanisaisha. Nilikuwa nimejaribu kutafakari sana kwa nini jiwe kuu la pembeni, na nilipata maarifa kidogo, lakini Yesu akiwa ndo mwenye ramani wa maisha yako, akiwa ndo aliyechora ramani ya nyumba ambayo wewe unaenda kujengwa, yeye ndiye ambaye kwa lugha ya Kiswahili tunaitaga mbunifu wa hilo jengo, ambaye ni wewe ndio jengo lake, yeye ndio mbunifu wake. Au kwa lugha ya Kiingereza anaitaga architect, unaona eh? Yeye ndio ambaye alikubuni wewe, anakujua wewe ukoje, anajua ramani, anajua wewe ukoje, una vyumba vingapi, anajua kwamba wewe unatakiwa upambwe namna gani, una kusudi gani, unaona eh? Na hilo nyumba ni maskani ya Roho Mtakatifu. Hiyo nyumba ndio hekalu ambalo yeye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Anasema amejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mitume manabii kazi yao ni kujenga wewe katika msingi. Baada hapo wanakuja watu wengine wanaendelea juu yake, ambao kuna wachungaji, walimu na injilisti. Na ndio wainjilisti wanaweza kazi yao ni kwenda kuhubiria injili na kuleta kwa Bwana, lakini kukujenga juu ya misingi, unaona katika msingi wa Kristo, unaona haya mambo sita kwa bidii sana na kukudisha na kukuweka hapo, huwa ni kazi kubwa sana ya mitume na manabii. Lakini ni mafundisho mengine juu yake yanajengwa sana vizuri sana na walimu. Walimu wanahitajika sana sana. Alafu na wachungaji wanasaidia kukuweka, kukuchunga, kuhakikisha unajengwa tena juu yake. Niendelee tena hapo, unaona katika 21, katika jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Bwana. Nilikwambia kuna kukulia wokovu na kukua katika Bwana, kama ambavyo mwili unakuwa mpaka unakuwa utu uzima kwa kile chakula tunachokula, maziwa mpaka kuja kwenye chakula kugumu. Anatoa mfano huo huo ambao unafanana kwamba sisi ni kama hekalu linalojengwa ambalo linakuwa, anasema sisi ni nyumba ambayo Mungu anajenga au ni jengo analojenga ambalo linakuwa mpaka linakuwa hekalu. Hekalu lipi tunaloongea? Ni ile kama ile ambayo ilikuwa Yerusalemu, ambalo Yesu mwenyewe anakaa ndani yake.
Yesu mwenyewe Roho Mtakatifu anafanya maskani ndani yake. Mungu amechagua sisi kuwa ni makao yake, anakaa ndani yetu na wewe ndani yake. Tunamshukuru Mungu kwa hicho kibali ambacho Mungu amechagua sisi kuwa makao yake ya kudumu. Na anasema kwamba katika, nirudie tena, katika jengo lote limeungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Mungu. 22. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Basi niishie hapo katika hilo ufafanuzi kidogo katika hii umuhimu wa msingi. Na umeona jinsi ambavyo sisi ni jengo na jinsi ambavyo pasipo msingi hakuna jengo. Na msingi unaanzia kwa kumpa, yani kama nilivyosema, kwa kuokoka. Unaona? Kwa hiyo tutaingia undani katika elimu ya kwanza, kwa sababu unaweza ukampa Yesu Kristo maisha yako, lakini Yesu pia hapo hapo akageuka, akasogeuka, akakwambia Bwana, hebu mhubirie na huyu, mwambie mtu huyu habari hizo. Unaona? Kwa Mungu kazi yake unaweza ukajikuta unaanza immediately. Unampokea Yesu hapo hapo na hapo hapo unahubiri. Mfano mzuri yule mwanamke kisimani katika Yohana 4. Alikutana na Yesu mara moja, Yesu akamwambia mambo yake, akashangaa. Tangu alipomwambia mambo yake akaamini kuwa ni nabii. Unaona? Na Yesu akajifafanua, mimi ni Masihi, nimekuja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Alivyoligundua hilo, akakimbia haraka akaenda kwenye kile kijiji ambacho alichokuwepo, ambao alikuwa anaitwa Samaria. Akaambia, Bwana, nimekutana na mtu ambaye wa ajabu sana, amenieleza mambo yangu, yamkini anaweza akawa ni Masihi, hebu tuendeni tukamwone. Akaenda akakusanya kijiji kizima, na kweli kijiji kile kikapokea wokovu. Kwa yule mama ndo alikuwa ndo mwinjilisti wa ile kijiji. Yesu aliamua badala ya kuingia ndani, aliamua kumtumia yule mama, na mama akafanya kazi ile. Yaani aliokoka pale pale akaenda kuleta kijiji. Ni muujiza ajabu. Kwa hiyo hata wewe pia unafundisha ile somo ambalo wewe mwenyewe ushalipokea, lakini tunaingia kiundani. Kwa somo la kwanza ni wokovu, naanza. Natoa tu utangulizi tafsiri tu fupi nyepesi, kwa sababu mnatakiwa tu uelewe kiurahisi kabisa. Wokovu ni kitendo cha kutolewa kutoka katika ufalme wa shetani, ufalme wa giza, ufalme wa adui na kuingiza katika ufalme wa Mungu. Hiyo tafsiri tunaipata katika Wakolosai 1 mstari wa 13 hadi 14. Maandiko yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mtumishi wa Bwana, naomba nifafanue kila neno. Na alitutoa katika nguvu za giza. Mtumishi wa Bwana, unaona tunapokuwa kutokuwa na Mungu katika maisha yetu, Biblia inatuambia kwamba, au niseme hivi kwamba kutokuwa na Mungu katika maisha yetu inatuhesabia kama tumekufa. Kwa maana kuna vifo vya aina viwili, kuna kifo cha mwili na kifo cha kiroho. Kifo cha mwili ni kwamba roho yako na nafsi yako imejitenga na mwili wako. Kwa hiyo maana yake ule mwili hauna uhai tena, unaona? Lakini kifo cha kiroho, unaona, roho yako inakuwa inakosa uhai kupitia kutokuwa na mahusiano na Mungu. Kama ambavyo mwili wako inapokuwa imejitenga na roho yako na nafsi yako inakosa uhai, inakuwa imekufa hapo. Na vile vile roho inapokuwa imejitenga na Mungu, yaani roho na nafsi yako, maana yake ni kwamba wewe huyo mtu hana uhai. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana uhai, anakuwa sasa yuko katika ufalme mwingine. Na neno kwa sababu hizi roho hazifi, unaona, yani zinaacha, yani zinaendelea kuwepo, lakini unakuwa uhai katika ufalme mwingine, hauko hai tena katika Bwana. Kwa hiyo sema alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Unaona? Kwa kile kitendo cha kuhamishwa kutoka katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambao Yesu anaita ukombozi, huo ndio wokovu. Huo ukombozi wenyewe ni wokovu, yani tumekombolewa, tumetolewa katika ufalme. Na hiyo ni kutokana na ule msamaha wa dhambi, kwa sababu kinachotenganisha sisi na Mungu ni kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi ni kitu chote ambacho mwanadamu anakifanya kinyume na neno lake. Ndio maana wote tulikuwa tumefarakana na Mungu kwa sababu hiyo dhambi. Kwa hiyo ninaendelea zaidi, mtumishi wa Bwana. Je, kwa nini wokovu ni muhimu kwetu? Tafafanua yote haya katika hii tuliyosoma Kolosai 1:13 hadi 14 kupitia hii swali ambayo umeuliza, je, kwa nini wokovu ni muhimu kwetu? Ya kwanza, kwa sababu tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Dhambi zilitufanya tutengane na Mungu kwa sababu Mungu ni mtakatifu na changamani na dhambi. Tusome Efeso 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Nasikia? Na naomba turudie hapo. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo tulikufa tukatengana na Bwana. Naomba nirudie tena. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kaida ya ulimwengu huu na Kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulinenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Amen. Naendelea tena. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tulimuumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatangaza, aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maandiko marefu sana, lakini haya maandiko yenyewe ukiyasoma yanajifafanua, ukitafakari unazidi kuona ukuu na upendo wa Mungu. Haya maneno yote yanaeleza jinsi ambavyo dhambi ilitenganisha na Mungu na jinsi ambavyo Mungu kwa neema yake na upendo wake aliamua kwenda kuchukua msalaba, akaenda ili kwa ajili ya ukombozi nafsi yetu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kupitia kifo chake tumepata mkombozi, msamaha wa dhambi. Na kupitia msamaha wa dhambi nasi tumepata neema ya kurudi katika asili yetu ya kwamba sisi ni watu wa Mungu na tuendelee kubaki kuwa watu wa Mungu. Tulikuwa tumefarakana naye, lakini sasa tumepatanishwa. Hiyo ni neema ya ajabu sana. Na anasema niendelee kusema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Ni zawadi tu, mtumishi wa Bwana, si kwa matendo. Mtu ayote asije akajisifu. Sio kwamba wewe ndio ulipendwa sana, ulikuwa na bahati, hapana. Ni kwamba Mungu aliona tu Mungu amekuwa anakupenda, ndio maana ukaokolewa, ukapata neema kusikia habari za Yesu Kristo. Na Yesu alikwisha kulipa gharama yote. Wewe kazi yako tu ni kwenda kuhubiriwa na ukasikia neno ukapata wokovu na ukaona wokovu ukawa hai, na ndio maana uko hapa. Kwa hiyo ndio sababu ya pili, iwe tuwe huru mbali na dhambi ili tuweze kutenda matendo mema. Tulikuwa watumwa wa shetani kwa ile dhambi iliyokuwa ndani yetu. Naomba nisome Yohana 34:36. Biblia inasema Yesu akajibu, amin amin naambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hukaa nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mtumishi wa Bwana, hakika kama Biblia inavyosema tulikuwa tumefarakana na Mungu kwa ajili ya dhambi. Sasa hii dhambi ambayo tunaongea, Yesu asema hakika hakika ni amin amin naambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo dhambi tunayosema tumefarakana na Mungu, naona kwa ajili ya dhambi tulikuwa watumwa wa shetani. Na Yesu anasema hakika tulikuwa watumwa wa shetani kwa sababu hatukuwa hatuwezi kuacha kuitenda hiyo dhambi. Tulikuwa maisha yetu ni dhambi, kwenda kinyume na neno la Mungu. Lakini anasema wala mtumwa hakai nyumbani zote, mwana hukaa siku zote kwa sababu yuko huru. Na anasema mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo sisi tulipokuja kumjua Yesu, Yesu alitoa katika hicho kifungo cha dhambi, maisha yakaa kwenye dhambi. Kiingereza kuna kingine wanaitaga addictions, yani dhambi ambazo zinazojirudia rudia, tunazifanya pasipo sababu yote, tunazifanya tu. Unaona dhambi ambazo tukijaribu kuacha hatuwezi: masengenyo, matusi, uchawi, ushirikina, uzinzi, ukahaba, mambo kama hayo. Mengine kama uvutaji sigara, bangi, unataka kuacha madawa ya kulevya, pombe, uachi. Lakini kwa Yesu Kristo tunapata ukombozi, hivyo vitu tunakuwa huru navyo. Anasema Warumi 6:16-23. Point inaendelea ni kutuwe huru mbali na dhambi tuweze kutenda matendo mema. Anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu. Anasema Warumi 6:16-23. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlikwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliyopata siku zile kwa mambo hayo mnayo yatahayarikia sasa?
Kwa maana mwisho wa mambo haya ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Kwa mtumishi wa Bwana, amepata kutoa ufafanuzi juu ya pointi ya pili. Pointi ya tatu ni tulikuwa tunaonewa na adui. Ndio maana wokovu ni muhimu. Anasema Luka 13:16, ni mfano Yesu alisema, anasema na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amefunga miaka 18 hii, haikupasa afungue kifungo hiki siku ya Sabato? Unaona, kwa Yesu alikuja pia. Unaona, huu wokovu, huu ukombozi tuliopata, ni tusiendelee kuonewa na shetani. Sio tu kuwa watumwa peke yake, pia kuonewa. Shetani alikuwa anatuonea kwa magonjwa, anafanya anavyojisikia, tupigwe na umaskini, tupigwe na ufukara, tupigwe na matatizo, tupigwe na mafarakano, tupigwe na vitu vya kufanya maisha yetu kuwa magumu, maisha yetu kutokuwa na faida, maisha yetu kuwa na malumbano yasiyokuwa na maana, maisha yetu kuwa na huzuni, hasira, chuki, mambo ambayo yanafanya tu roho yako iwe nyeusi kila siku. Lakini ukombozi unafanya haya maisha ya kuonewa yakome. Anasema Mathayo 4:24, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na mwenye poza, akawaponya. Mathayo 17:15, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa na kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Angalia kama unevi na mtu anapata kifafa anaanza kutikisika. Alafu yani akiona tu maji tu anapigwa na kifafa. Unaona anateswa vibaya na anatikisika, unaona mara anaanguka, yani akiona tu maji anaanguka. Akiona tu moto hivyo hivyo. Ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo ni mateso ambayo mtu ukitaka kuelewa kwa nini mtu akiona maji, akiona vitu akili inafyatuka, kumbe ni nguvu za giza. Kwa Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani, ili tusionee na adui. Nyingine ni kumrejesha mwanadamu katika kusudi la mwanzo la kuleta duniani kwamba awe mmiliki na mtawala. Anasema katika Mathayo 16, 18, 19, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalokuwa limefungwa, anasema na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo unakuta Yesu alikuwa na kusudio kubwa sana kutufanya sisi kwa kanisa lake, mwili wake, tuna ushirika. Kwa sababu ya dhambi tulikuwa tumefarakana na Mungu, tunaishi kwa kujitegemea wenyewe, akili zetu. Kwa hiyo mambo alikuwa haendi. Tulikuwa tuko mbali na Mungu. Mungu aliyetuumba sisi tuwe na ushirika naye, tumtegemee na Mungu afanye mapito yetu anyooshe. Tumekuta bila kujijua tunaishi nje mbali kabisa na uwezo tuliokuwa nao, makusudi tuliokuwa nayo, makusudi ya kwa nini tunaishi. Lakini kwa njia ya Yesu Kristo tunaona jinsi ambavyo Yesu anamtokea, anamwambia Petro, nitakujenga uwe kanisa langu, na kupitia hili kanisa yale malango yote ya kuzimu watu wakalishinda, na pia nitakupa hizo funguo ambazo kwa kupitia mimi lolote ulifungualo duniani litafunguliwa, na lolote ulifungalo mimi nitafunga. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, mtumishi wa Bwana, tunarudi katika kusudi la mwanzo, ule nguvu ya kutana na kumiliki dunia tunarejea pale, lakini sio dunia au shetani kuendelea kututawala, kutunyanyasa na uumbaji kuendelea kutushambulia. Lakini sasa hivi tunao nguvu hata kutawala hadi uumbaji kupitia Yesu Kristo. Tukiomba, tukemea mvua, tukisimamisha mvua inakuwa kwa jina la Yesu. Mathayo 18:18-20 nasema, amin naambieni, yote mtakayofunga duniani, naendelea, unaona yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena naambia kwamba yule wenu watakapokutana, watakapopatana duniani kwa jambo lolote watakaloliomba, watafanywa na Baba yangu aliye mbinguni, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ni hiyo hiyo ambayo nimeizungumza, anaongea kwa habari ya hizo funguo. Unaona, Mungu awabariki katika hilo. Point ni elimu ya tano katika hili swala la wokovu ni ili macho yetu yatiwe nuru na tuone sawa sawa. Yaani kuna changamoto hasa kubwa sana, yaani kwa sababu ya kuishi kuto kumjua Mungu, tumekuwa tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, na hata tunachokijua kimekuwa shetani amekivuruga vuruga. Kwa hiyo tunajikuta tunavyofikiri, tunavyowaza, tunategemea akili zetu, tunaishi maisha chini sana, chini ya kiwango mno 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 mno, kwa sababu hatujui uwezo tuliokuwa nao. Kwa sasa Yesu alitupa ukombozi ili tujue sisi ni nani.
Tujitambue sisi nani, uwezo tuliokuwa nao, nguvu tuliokuwa nayo, na tujue Mungu tuliokuwa naye, uwezo. Sijui unanielewa ninachosema eh? Sababu hakuna aliyejiumba. Kwa wote sisi tunahitaji kushikamana kitu ambacho ni bora. Kupitia Yesu tunajua sisi nani, namna kuishi na Mungu, namna kuitawala dunia, kuelewa kanuni za dunia, kuelewa kanuni za kiroho, za kimwili, namna kuishi, namna kushinda. Kila siku na ushindi. Kwa Biblia anasema macho yetu yatiwe nuru na tuone sawa sawa. Unaona eh? Anasema katika Mathayo 6:22-23, anasema taa mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bofu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Unaona eh? Kwa watu wengi, yani bila, kwa sababu ile nuru iliyokuwa ndani yetu ilikuwa ni giza, basi watu walikuwa ni giza tu. Ndio Yesu anavyosema. Tulikuwa tu gizani, yani hatujui kitu. Hata maandiko mengine yanasema watu wangu wanaangamizwa kosa maarifa. Kwa yale maarifa ambayo yani tulikuwa nacho kijua ambayo ndio giza lilikuwa linatuangamiza, tunaendelea kuangamia, hatuoni sawa sawa, tunaangamia, shetani anatuonea, tunanyanyasa. Anasema katika Mathayo 13 mlango wa 13, 14 hadi 17, Biblia inasema na neno la nabii Isaya linatimia kwako likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamewafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin naambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoona ninyi, wasione, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Kwa mtumishi wa Bwana, pata kuelewa kwamba huu ukombozi tunaoongelea ni wokovu, unasababisha sisi hapa tunapotazama kweli tunaelewa, tunaposikia kweli tunaelewa. Watu wengi wanatazama ndoto zao katika njozi wasizielewe, wanaona tu ni maluelue tu au vitu vya kupita tu au ni vitu vya kushangaza. Wanaweza wakatazama wakavisahau, kumbe ni kitu cha muhimu sana kimempita, au ni shetani anamwibia kitu, au ni adui anafanya uharibifu, yeye hana habari, au shetani anapanga kumua, yeye hana habari. Lakini tukiwa katika Yesu tunagundua hii inabidi nichukue hatua. Utaomba. Unapogundua katika mazingira yanayokuzunguka na vitu vya ajabu vinakuta, unajua hapa hiki hebu niombe. Hapa kunahitaji msaada, hapa naomba niombe msaada wa Mungu na Mungu atanitetea hapa, kwa jina la Yesu anapona. Unaona eh? Na ndivyo ilivyo hata leo. Maarifa tulikuwa nayo yanaturudisha nyuma sisi wenyewe. Tunakuwa tunategemea akili zetu, vitu vinavyozunguka, lakini pasipo kujua mengine hana hata uhusiano na vitu vinavyozunguka. Lakini kwa sababu iliyokuwa ndani yetu ni giza, basi giza linakaa, tunazidi kuonewa, tunazidi kuto kuona vizuri, tunakuwa ni giza kweli kweli, giza totoro anasema. Lakini Yesu ndio nuru, tunapata kujua hadi hila za shetani, tunapata kupambanua, tunapata kuelewa, tunapata kukemea, tunapata kushinda, tunapata kuwa na ushindi. Na pia nisome Matendo 26 mstari wa 15 na 18. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako. Ni Paulo. Maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi wa shahidi wa mambo hayo uliyoona, na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao na kutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kuelekea na kumwelekea Mungu, kisha apate msamaha dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Na hii hiyo ndio sehemu kubwa ya wokovu, ndio ninachokizungumza chote. Yesu anapotoa huu utume wake sasa, anamwambia ule utume, na ndicho Paulo alichokifanya na ndicho anachokiongea katika nyaraka zake, na ndiyo maana wokovu. Anasema ambao anataja sisi watu mataifa, anasema naomba nirudie hapa anapoanza, maana nimekuweka kwa sababu hii, naona nikuweke wewe uwe mtumishi wa shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na mambo ambayo katika haya nitajidhihirisha kwako. Anasema nikikuokoa na watu wako ambao ni Wayahudi au unaona, na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao uwafumbue macho. Kusoma tena. Anasema katika Matendo 26:15 hadi 18, Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi, lakini inuka sasa, inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi wa shahidi wa mambo haya uliona, na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuwa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao. Nasikia neno wafumbue macho yao, ile giza lile, na kuwageuza waiache giza. Nasikia hiyo, na kuelekea nuru. Anaendelea, waziache na nguvu za shetani, unaona, na kumwelekea Mungu, kisha apate msamaha wa dhambi zao na urithi, yani kwenda mbinguni, miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo point nahisi imeeleweka vizuri sana. Point ya sita, turithi ufalme wa Mungu na uzima wa milele, kama nilivyosoma huko juu. Kuna maandiko mengine pia anasema katika Tito 3:7, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Yohana 1:12-13, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kama unavyoona hapo, mtumishi wa Bwana, wokovu ni kwa ajili mimi naye turithi uzima wa milele, tusiende jehanamu. Pointi ya saba ni ili tumwabudu katika roho na kweli, na Mungu anatafuta watu kama hao ili wawe na ushirika naye. Kwa hiyo unakuta kile ambacho kilichopotea ni ule ushirika ambao tulipaswa tuwe nao na Mungu kidumu, ulikuwa umepotea, ambao sisi kuwa hai katika Yesu, katika Mungu, ilikuwa imekufa. Anasema katika Yohana 23, Yohana mlango wa 4 mstari 23 24, anasema lakini saa inakuja na sasa ipo, ambaye waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho na mwabudu yeye mpasa mwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo natambulisha kwamba kuna ulimwengu wa roho na Mungu ni roho. Na sisi tunamwabudu Mungu sio kwa kuona, ni kwa njia ya imani, ambao wanasema tunamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Imani itanisoma na ukuja mbele yake, lakini hizi ishagusia kama utangulizi hapo. Kwa kufanya hivyo, tunapomwabudu Mungu katika imani, tunamwabudu katika roho na kweli. Tunamwabudu katika roho kwa sababu Mungu ni roho, tumuone kwa macho, lakini tunaona matendo yake. Tunamwabudu Mungu katika kweli. Hii neno tukiliamini, tunaamini neno tu, tunaishi hivyo kwa kuliamini neno, unaona eh? Kwa imani. Kwa Biblia inavyosema hivyo ni kwa ajili Mungu anatafuta kurejesha kile kilichopotea, tuwe na ushirika naye, tuwe hai kama tulivyokuwa hai zamani kabla, unaona eh? Kama ilivyokuwa katika bustani ya Edeni, Adamu alikuwa na ushirika na Mungu. Pale alipoasi akajikuta ushirika umekufa. Ni mpaka Mungu uanze kutafuta uso wa Bwana tena ndipo ushirika unaporudi. Kwa hiyo ile kwa dhambi tunakuta tunapoteza, lakini kwa msamaha wa dhambi tunapata kusogea mbele za Mungu, kuwa na ushirika naye, tunakuwa hai. Kwa hizo point 7 ni point ambazo amezitoa nini maana wokovu, unaona kwa nini wokovu ni muhimu. Unaona? Kwa hiyo kama nilivyotaja, na point nyingine, swali lingine inakuja, je, tunapataje kupokea wokovu? Kwa hiyo wokovu inaanzaga kwa njia ya toba. Tunatubu dhambi zetu, yaani kuomba msamaha wa dhambi zetu. Unaona? Anasema katika Marko 1:15 akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Unaona? Kwa hiyo unakuta Injili inahubiriwa ili watu wapate kuiamini na watubu dhambi zao, ili wapate kuokolewa. Anasema Matendo 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwako kwake Bwana. Unaona mtumishi wa Bwana eh? Na nikiendelea katika Warumi point ya pili anasema inaanza kwa njia ya kutubu dhambi. Na tunapata wokovu kwa kutubu dhambi zetu, kuomba msamaha wa hizo dhambi ambazo tumezitenda, tunazojua sisizojua. Kwa la pili ni kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu aamini hatapata haki, na kwa kinywa ukiri hatapata wokovu. Unaona eh? Anaendelea kusema katika hiyo Warumi 10 mstari wa 9 hadi 13, nimesoma kipande cha kwanza. Naendelea kusema kwa maana andiko lanena kila mwaminie hata tahayarika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, tunapoliita jina la Bwana kwa kumkiri Yesu kwa kinywa chetu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, Unaona, na kuamini moyoni mwetu kuwa Mungu hakika alimfufua katika wafu miaka 2000 iliyopita, asema hakika utaokoka. Kwa maana kupitia moyo wako mtu aamini hatapata haki, na kwa kinywa chako unavyokiri unapata wokovu. Kwa hiyo nahisi ndicho ulichokifanya au ndicho unachopaswa ufanye baada ya kusikiliza ya mwisho, na hatua ambayo inayofuata ambayo ni ya muhimu sana ili utimize wokovu wako ni ubatizo, ambao tutaongelea katika lesson ya tatu, elimu ya tatu, ni kwamba amini na kubatizwa ataokoka. Niligusia mwanzoni, asiyeamini atahukumiwa. Marko 16:16 anasema amini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kuamini inahitajika na pia kubatizwa kukamilisha wokovu. Matendo 2:38 nasema Petro akaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unasikia hicho kitu? Kwa hiyo unakuta kuamini ni muhimu na kubatizwa ni muhimu ili upokee Roho Mtakatifu. Kwa na tutaendelea kutaingia katika, nilikuwa nasema kuwekewa mikono ni Roho Mtakatifu. Soma Roho Mtakatifu nitakuja kuifafanua nalo. Lakini nimejaribu kuzungumza kwa habari ya wokovu, nini maana yake? Ni kitendo cha kutolewa kutoka katika ufalme wa Mungu, falme samani, falme wa shetani, falme wa adui, falme wa giza na kuingiza katika ufalme wa Mungu. Tulikuwa nasoma na Kolosai 1:13 na 14. Nimezungumza, jaribu kuzungumza kwa kifupi nisiende zaidi ya swali moja ili kusudi wewe mpendwa upate kujifunza hili. Kwa hii ni elimu ya kwanza ambayo nimekupa sababu saba. Kwa ulichopokea ni kitu cha muhimu sana. Hiyo vitu saba kama naomba turudie, tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Dhambi ilifanya tutengane na Mungu kwa sababu Mungu ni mtakatifu, achangamane na dhambi. La pili, tuwe huru mbali na dhambi ili tuweze kutenda matendo mema. Tulikuwa watumwa wa shetani kwa kile dhambi iliyokuwa ndani yetu. Na ya tatu, tulikuwa tunaonewa na adui. Ya nne, kumrejesha mwanadamu katika kusudi la mwanzo la kuletwa duniani kwamba amiliki na mtawala kama alivyo Yesu. La tano, ili macho yetu yatoe nuru na tuone sawasawa kila siku. Ya sita, turithi ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Ya saba, ili tumwabudu katika roho na kweli, na Mungu anatafuta watu kama hao ili wawe na ushirika naye. Kwa hizo ni point saba ambayo nimetaja ambao nahisi zinatosha sana. Zipo nyingine zinaendea, Mungu ni yote katika yote. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo kadri siku inavyoendelea unajua kuona muhimu zaidi ya wokovu. Na vingine ambao naweza nikaongezea hapa kwamba unaona, kwa sababu wote tuna adui ambaye anatukimbiza, anatufuatilia. Point ya 8. Shetani anamwinda kila mmoja, anasema ni kama simba angurumaye anatafuta mtu kumeza. Pasipokuwa na Yesu katika maisha yako, mtu hana Mungu. Naomba niongezee hii point. Biblia inasema kwamba tunalinda, katika kitabu cha Petro anasema unaona, tunalindwa, unaona. Kwa nitafute ile neno kama nitalipata mara moja. Anasema tuna kwa nguvu za nasema kwamba ni point ya 8 naongezea tu hapo, na mimi itakuwa ni kitu kizuri, unaona. Katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ile imani yako unapomwamini Mungu, hii ni point ya 8 imeongezwa, ni bonus. Nilikuwa sijaiweka lakini naona Mungu anasukuma niweke. Unapokuwa katika wokovu kwa njia ya imani yako kumwamini Yesu, hiyo ni nguvu ambayo inakulinda na adui. Kila mmoja anahitaji ulinzi dhidi ya shetani. Shetani ni adui ambaye Biblia inamtambulisha kwamba ni simba angurumaye. Unaona, anapita huku na kule atafute mtu wa kummeza. Naomba nitafute ile andiko ili uweze kuisoma. Ni kama simba angurumaye. Unaona? Anasema ni Petro wa kwanza hiyo, mlango wa kwanza, samahani, Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Anasema mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mstari wa 9, nanyi pingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Unaona? Kuna sehemu anasema pingeni huyo naye atawakimbia. Kwa hiyo kwa njia ya imani yako, kwa njia ya kumwamini Yesu, kwa njia ya huu wokovu ambao tuliopokea, tunapata ulinzi wa Mungu kila siku daima. Mtu ambaye hayuko ndani ya Yesu, unaona, huwezi kumshinda shetani. Na unapokuwa ndani ya Yesu, ukiona mambo yanakukuta ni kwa sababu Mungu ameruhusu.
Ninatoa mfano mzuri Ayubu, jinsi ambavyo shetani alipotaka kumgusa mtumishi wake, alikuwa inabidi aongee na ambaye anayemtunza, anayemlinda. Anaambia, unaona? Na shetani anaweza kumgusa kwa sababu tu Mungu aliruhusu. Naona pale ambapo usiguse roho yake, gusa hiki lakini usiguse hiki, gusa hiki, gusa usiguse hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo uzuri unapokuwa ndani ya Yesu bado utakuwa salama. Na nasema kila jaribu atalo mtu, Mungu pia anaweka mlango wa kutokea. Kwa hiyo unakuta hata Ayubu naye alipopita katika ile jaribu, mwishoni akakuta anamrudia Mungu, akapata mlango wa kutokea ambaye ni Mungu, na Mungu akamrejeshea mara ngapi? Mara nne kuliko alikuwa navyo mwanzo. Alikuwa ni tajiri, akaona hadi kizazi cha nne, sijui vizazi vingapi aliviona. Unaona? Ni kitu cha ajabu sana mpendwa. Naomba hiki kitu kufahamu kwamba imani yako inakulinda, imani kwa Mungu, kwa Yesu Kristo. Huyu Yesu ambaye unayempokea, ambao ndio ukombozi wetu, ni kitu cha thamani sana. Hiyo ni kitu cha nani? Ulinzi wa Mungu ni muhimu sana. Sababu adui kila siku tunavyolala anakupangia mambo mabaya sana, tafuta mtu wa kummeza, pangia ajali, pangia mauti, pangia uharibifu, pangia wizi. Leo unaweza ukaikuta ndani ya fumba na fumbua, yote ambayo uliyofanya maishani akapotea, kama ilipotea kwa Ayubu. Sasa nini kitakulinda kama una Mungu? Wengine ni wachawi, wanataka kutoa kafara. Wengine zote ni mtoto wako au ni mzazi wako, amechoka, amepigika na maisha, au ndugu yako. Anasema bwana, tupe mtu ambaye unaona, unakuta kumbe kwa sababu anaelewa naye sana, anakuta anakupenda, anakuta anasema mtoe huyu kafara. Sasa ile kafara inakuwa na nguvu sababu yeye ameenda kwa shetani, anapata uhalali kupitia ndugu yako kumua. Lakini kwa sababu ya ulinzi wa Mungu, shetani pamoja na huyo ndugu yako hawezi kugusa. Unaona? Wataikuta wanajaribu wanashindwa. Unaona? Utaikuta tu unapitia tu vurugu vurugu, ukiomba vinakuacha, lakini uelewi vinatoka. Baadaye Mungu anakufunulia, bwana fulani alitaka kumaliza, lakini mimi niliepusha. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na ulinzi wa Mungu. Hiyo ni point ya 8 muhimu sana. Ni muhimu sana sana sana. Nashukuru Mungu amenikumbusha niliseme na hili. Basi mtumishi wa Bwana, pata maarifa juu ya hiyo elimu ya kwanza ya maana wokovu. Wokovu ni muhimu. Kwa hiyo barikiwe sana. Elimu hii pia huwa natoa upande mbili, kwa Kiingereza na Kiswahili. Kwa elimu hii pia nitaishirikisha kwa upande wa Kiingereza ili kusudi mtu ambaye anayeongea kwa lugha ya kwetu ya Kiswahili katika hapa Afrika Mashariki na mwingine anayefahamu aweze kuelewa nini maana wokovu. Hii ni fundisho la kwanza la muhimu. Lakini unapokuwa na mwenzako ambaye unaona ambaye sio wa jamii yetu, lakini unaona anastahili, anahitaji kujua hichi kitu, muunganishe na ile somo hili hili lakini kwa upande wa Kiingereza ambayo itakuwa inaitwa neno salvation. Nitaweka hapo, utaiona hapo salvation. Hapo hiyo ukimuunganisha nayo ataelewa hichi tulichojifunza, lakini katika lugha yake na mtaelewana. Na Mungu akubariki.